There is this artist anaitwa Peace Pado, na this is the top right now in Gachie. And as DTech Studio tumeamua tutafute this artist right now kwa sababu yani ameamua kuachilia mziki kama mziki aina yake sasa, eh? So this artist, I'm very sure mnamjua, lakini wale hamjui, wacha tuwaonyeshe kama studio sasa. Peace Pado.
Wagwan, wagwan.
Stage ni yako hii.
Mi nani?
Peace Pado mwenyewe.
Ah, Jumanji.
Uko aje?
Niko fiti sana.
Eh, bana, nimekutafuta bana. Ulikuwa umenipotea. Nasikia tu Peace Pado, Peace Pado bana.
I am here, I am
I just decided wacha nitafute this guy bana.
Yeah, ndo mimi sasa.
Uko fiti lakini?
Ah, niko good kabisa.
Life iko tu fiti.
Sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hiyo muhimu sana, eh.
Yeah.
So Peace Pado.
Yes.
Hey, luku luku. Hii nayo, hii kiatu nayo inaitangwa aje?
Hii kwa majina yetu hii ni katapila hivi.
Hii inaitwa?
Katapila hiyo.
So, Peace Pado.
Yes.
Yeah, hiyo luku nimependa.
Umependa?
Bila shaka unakaa kijana mapenzi mapenzi hivi.
Hayo, vijana siku hizi mapenzi lazima.
Mapenzi lazima, luku imeiva bana. Luku toka chini bana. Peace Pado.
Ah, wasishtuke, waambie wasishtuke.
Ah, wasishtuke Ni usanii, ni usanii.
Pesa kidogo sana hapa.
Nayo msanii lazima pia apige luku. Msanii ni luku. Bila luku na we ni artist, uko chini bana. So, my guy.
Yeah.
I believe unachapa ngoma za mapenzi kama
Kabisa. Kabisa.
So hiyo ngoma nimeweka. I believe that is your song, hiyo ngoma nilikuwa nimeweka.
Yeah, hiyo ni ngoma yangu hiyo.
So hiyo muziki. Muziki ulianza lini?
Ah, muziki nimeanza nikiwa na miaka 13. Yeah. So kwa saa hii nikienda kuangalia, lakini hiyo miaka 13 yenye nilikuwa nayo, sikuwa nimeanza, ndo nilianza kupenda.
Ndio umeanza kupenda muziki.
Yeah, so
na uko na menda kwa hii field ya muziki?
Sikuwa nimeenda kwanza kwa hii field ya muziki. Hapo sasa nilikuwa zile za kanisa zile sasa.
Oh, zile sasa za pale gospel.
Za kwaya.
Muhimu pia, zinajenga.
Sana sana hizo siku hizo kwanza ndo zime inspire sana.
Na muziki yako ni talent ama unasikia tu unalazimisha?
Silazimishi, talent.
Talent kabisa.
Kabisa.
Unajua nasikia mtu analala tu hivi anaota muziki, anaamka kesho yake new release.
My talent kabisa.
So muziki inajileta yenyewe.
Yenyewe tu.
Napenda hiyo talent mzee.
Asante sana.
Unajua watu wengine kama mimi hatujui talent zetu. Like mimi ukiniuliza talent yangu, for sure. Anyway, kama hujui talent yako, you need to pull up your socks, eh? Utie bidii kwa your profession ama ujikaze juu bila talent msee kwa hii street. Right? Unajua pia kuna kazi. Talent ndo tu kitu yenye imebaki inaweza tu kulipa, eh? Ndio inaweza kuajiri upite hata mtu ako na degree.
Kabisa.
Anyway, my guy.
Yeah.
So pale YouTube unajiitaje?
Okay, pale YouTube tuko na group kwanza. Yeah, hiyo group.
So huimbi peke yako?
Yeah, mi siimbi peke yangu. So tuko na group. Hiyo group tuko na YouTube yetu. Hiyo YouTube inajiita Bad Boys.
Bad Boys.
Bad Boys.
So pale YouTube nikienda nitafute Bad Boys inaandikwa?
Bad Boys. Yeah, Bad, bad tu Yeah, Yeah, hapo I.
Bad ama Buddy? So iko na I pale mwisho. Buddy. Bad Boys, Bad Boys.
Yeah.
Bad Boys, eh. Wacha nitafute muziki yenu. Hii muziki inanifurahisha sana. Nilikuwa napitia tu hivi nikasikia nyingine hapo. Nikasema hii muziki bana imeiva, imeiva. Ni muziki aina yake bana.
Kabisa.
So, Peace Pado.
Yeah, yes.
Unaweza semaje kwa wenye ni upcoming pia wanataka kuingia industry ya muziki?
Okay, kitu naweza sema ni kimoja tu. Asi give up.
Asi give up.
Yeah.
Wewe pia huja give up.
Juu pia na mimi sija give up.
Unatia bidii.
Bado natia bidii.
Mpaka ukue wewe ndio ule Diamond wa next year.
Kabisa, hadi mimi nikuwe mimi mwenyewe.
Na mimi kama DTech Studios, I'll make sure I support you, my friend, eh?
Thank you so much.
My friend, I love to support you, eh?
Yes.
So, uko na new release yenye unapanga ku release maybe?
Ipo kabisa.
So muziki uko ready?
Muziki uko ready, hata ukisema saa hii nikuchapie kitu.
Kitu imebaki nini?
Ah, kitu ni, si unajua hii Maisha yetu, Pesa tu.
Hela. Mukuchu. Mukuchu.
Mukuchu tu.
Ku release muziki ni pesa ngapi?
Ah, 4,000 tu.
Ah, nini hii inaitwa audio?
Ah, audio tu ni 4,000.
4,000.
Eh bana, hiyo tu.
Haya. Ehe, 4,000. So, sisi kama DTech Studio, tuta make sure umepata 1,000.
Four. Yes. Yes.
Then the remaining 3,000, wewe utoe 1,000.
Yes.
Imebaki ngapi?
Ah, hii imebaki mbili tu.
Imebaki mbili.
Mbili tu.
So, na wewe mwenye unatuwatch, yaani mwenye wewe unaishi Gachie na unaweza kuza talent, Utusaidie kusupport our artist here right now.
Yeah.
Tunataka this guy to go far. Aende hata achape hii muziki outside the country. So wewe mwenye unatuwatch, this 2000 ni yako. Unaweza toa yote, unaweza toa 50 bob, unaweza toa 100.
Bado iko best tu.
Utawapea account ama waniekee?
Wakuwekee tu, utanipatia.
Anyway, sawa. Kama unataka kusupport ukituongelesha, tutajua vile tutaconnect na Bad Boys ndio uweze kuwasupport na wao pia waendelee kukupea muziki kila siku, kila kuchapo.
muziki Mzuri.
Na pia talent is something that we should not let go without support. So the other thing guys, this Bad Boys pia ako pale TikTok. Sijajiita Peace Pado.
Peace Pado.
I think hapo mimi ndio nilikuonea eh.
Yeah, Peace Pado.
Yes, Peace Pado pale TikTok pia enda piga like, piga shares na kijana wetu ataenda far.
Hapo
Na kama wewe pia ni mwanamuziki umesikia amekwambia usi give up.
Usi give up.
Si ndio?
Asi give up kabisa.
Asi give up.
Yeah.
Sio?
Endelee hata kama ni aje, hata kama unakulaje nini.
Aendelee kuchapa muziki.
Mziki tu usiache juu maana.
Na hii muziki wewe unapenda artist mgani, menda wako?
Oh, my favorite music napenda sana Otile Brown.
Wapenda Otile Brown?
Napenda Otile Brown. So
Otile Brown pia ni wa mapenzi mapenzi hivi.
Yeah.
Na mbona wewe hujaleta msichana wako jana na ni girlfriend's day tukapiga picha ama hata tukatengenezea t-shirt?
Si unajua jana kama sisi watu kama sisi wa chini. Unajua kazi zetu lazima ishe. So kumleta sana, eh.
So ni hii wiki, eh? Anyway, this week we are hoping to see you guys. You come, you support us as a studio, na pia si tuendelee ku support talents in the street. Not this only, but any other talent, we shall make sure we stretch our hands and make the support. Watu wa Gachie tupe hizo followers. Uenda pale utufollow sisi kama DTech Studios, tunajiita DTech Photo Studio. Make sure unatufuatilia ili na sisi wakati tunakuza these talents in the street tukue pia tuko na support from the community. So it is a very nice thing that if we can unite and support our talents in the street, iwe ni which talent. Pia I invite all, if you have a talent and you feel like you can join us as a DTech Studio, we collaborate, we do some support. Na pia ukitaka interview kama hii utapata Peace Pado hapa atakuchapisha interview, 'cause myself I'm a bit busy somewhere, but Peace Pado atakuchapia hii kazi kila siku. Ukimtaka tu hivi pigia sisi Peace Pado mara moja, mchape interview na yeye. Of course sometimes we may do it for free. Other times we may decide, at least kama tuko chini kama studio, you may support na kutusaidia consumables. Juu pia kuna stima nini nini, na wakati mwingine hizi instruments zinawezanga leta shida, collapse na nini, ikihitaji support pia tusikue tuko chini, but we will make sure tumekuza talents in this community. So guys, tunaanza na Peace Pado. Uko na ipi ya kuambia?
Kesho tutaanza na wewe mwenyewe unatufuatilia saa hii. Leo ni mimi, kesho jipange wewe mwenyewe. Utasikia kasimu kameingia, nimekwambia welcome to Photo Studio. Wapi hapo? Nisisahau.
Hapa River Kona.
Kona tu moja.
Wengi wenu mnajua Kona. Ukiwa tu hapa Gachie Kona, DTech Photo Studio iko hapo nyuma ya Merit. Tunafanya branding, tunafanya all sheets ya cyber, tunafanya everything To make sure this community imepanda juu.
Everything. Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Thank you for watching guys, eh.
You're welcome.
Haya, Peace Pado mwenyewe.
Wagwan. Mi nani?